Tunaweza tukaleta mabadiliko katika jamii. Na sasa Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru na kuamini ya kwamba utaendelea kutubariki sisi watoto wako. Ninaomba utubariki na kutulinda.
Akizungumza wakati wa kuweka wakifu vifaa tiba vilivyotolewa na shirika la Kikristo linaloongozwa na Mwalimu Christopher Mwakasege na Diana Mwakasege, askofu mkuu wa kanisa la AICT Musa Magwesela amewataka madaktari na wauguzi wa hospitali hiyo kuendelea kuwa waaminifu na waadilifu katika utoaji wa huduma za afya.
Tunawahimizeni ya kwamba Mungu awatumieni sana sana. Amewaweka katika nafasi hizi kwa wakati huu, mkiendelea kuwa waaminifu na waadilifu katika kazi ambazo mmepewa kuzifanya na kuzisimamia. Tunaamini mtaendelea kupokea misaada mingi, lakini tunaamini mtaendelea kuleta mabadiliko.
Katibu mkuu wa kanisa la AICT Mchungaji Josephares Mtebe amesema vifaa hivyo vitarahisisha utoaji wa huduma ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Nachokiamini ni kwamba kazi ya Mungu inayofanyika katika misingi ya kimungu kama hii haitapungukiwa msaada wa Mungu. Na msaada wa Mungu unakuja kwa njia mbalimbali. Mungu huleta msaada kupitia njia mbalimbali kama hivi tunavyoona sasa. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo, tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, na nikushukuru mganga mkuu kwa jinsi ambavyo umetupatia maelezo.
Akizungumza kwa niaba ya hospitali ya Kolandoto, mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Joseph Sahani amesema vifaa hivyo vitasaidia kurahisisha huduma kwa wagonjwa mahututi pamoja na huduma kwa watoto njiti.
Vifaa ambavyo vitatusaidia sana katika maeneo matatu. La kwanza ni katika uhudumiaji wa wagonjwa mahututi. Vifaa hivi vitakuwa ni vya msaada mkubwa sana. Lakini pia vitatusaidia sana katika zoezi zima la uhudumiaji, lakini pia ukuzaji wa watoto wanaozaliwa njiti.
Ni kilio kikubwa sana cha hii serikali za hapa Shinyanga, kwa sababu zinatamani sana ikiwezekana chuo cha sayansi za afya kitakuwa chuo kikuu cha kwanza hapa mkoani. Kwa hiyo nicho ni kilio na tunaendelea kukiombea, tukikutana na viongozi wa serikali kwenye hotuba zao, na bila shaka kupandishwa hadhi kwa hospitali hii